Baada ya mchezo wa kwanza wa mzunguko wa kwanza uliochezwa uwanja wa Highland Estate kupoteza kwa kufungwa mabao 2-1, hatimaye kisasi kinatarajiwa kulipwa katika mchezo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Azam Complex Machi 11, 2024. Ipo wazi kwamba Yanga baada ya kucheza mechi 17 ni mchezo mmoja pekee wamepoteza. Ilipoteza dhidi ya Ihefu ilipokuwa ugenini kwa kuyeyusha jumla ya pointi 3 mazima, ilikuwa mzunguko wa kwanza. Kasi ya Yanga ndani ya Ligi Kuu Bara imekuwa imara, ambapo katika mechi 17 ambazo wamezicheza hawakupoteza tena mchezo mwingine zaidi ya huo tu dhidi ya Ihefu, ambapo wameweka wazi kuwa walijeruhiwa vibaya, hivyo wanakwenda kulipa kisasi kwenye mchezo wa mzunguko wa pili. Yanga imetoka kupata pointi 3 kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Namungo kwa ushindi wa mabao 3-1, huku Mudathir Yahya ambaye alifunga pia kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza dhidi ya Namungo akiwa ni miongoni mwa wafungaji. Bao jingine lilifungwa na Clement Mzize pamoja na Aziz Ki ambaye anafikisha jumla mabao 11 ndani ya Ligi Kuu Bara. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, ameweka wazi kuwa wanatambua namna ambavyo walijeruhiwa na Ihefu kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza, hivyo mchezo wao wa mzunguko wa pili utakuwa ni wa kisasi. Tunakwenda kukutana na Ihefu, tunatambua kwamba ni timu ambayo ilitujeruhi tulipokutana nayo kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza. Sasa tunakwenda kufanya maandalizi mazuri tukiwa na malengo ya kupata pointi 3 kwenye mchezo wetu wa nyumbani. Kila mmoja anatambua kwamba Ihefu ni timu nzuri. Mchezo wetu uliopita tulipata ushindi dhidi ya Namungo, lakini kuna makosa ambayo tuliyafanya, hayo tunayafanyia kazi ili kupata ushindi kwenye mchezo wetu dhidi ya Ihefu. Naomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuona burudani.